Huwa kuna ushirikiano wa ushirikiano wote kati ya waigizaji tukitoa kule ambako wengi ambao tunajua ni maarufu pengine wako Dar es Salaam, wengine wa mikoani, ushirikiano uko vipi?
Yeah. Mm. Ah, ushirikiano ni mbovu sana.
Sasa unaposema hivyo, sasa pengine kuna njia nyingine mbadala ambayo unaweza ukaifanya kuizungumzia iwe kama kwa ajili wahusika wapate taarifa na wachukue tahadhari juu ya ushauri ambao umewapatia.
Mm. Ah, njia ambayo naweza nikaizungumzia kwanza, yani wasanii wenyewe kwa wasanii hatuna ushirikiano.
Ndio.
Cha kwanza kabisa hatuna ushirikiano. Kama mhitaji msanii kutoka nje ya hapa mpaka nimpate, aisee, nitaaswa sana.
Ndio. Changamoto.
Ni changamoto moja kubwa sana yani. Kwa hiyo lazima wajitambue wasanii kama wasanii, kuanzia wa ndani ya Dodoma mpaka nje ya Dodoma.
Sawa, Simba, kuna changamoto nyingi ambazo unazifahamu katika kiwanda cha filamu, lakini leo kuna kitu ambacho umezungumzia kwamba usmati. Pointi ilikuwa kubwa ni usmati wa muda, mavazi pamoja na akili.
Yeah.
Na kuna kitu ambacho umekizungumzia ni kero kubwa.
Ndio.
Saa 10 alfajiri mtu anafika saa 3, saa 4. Wito wako sasa wadau, hususan hasa hasa wale walengwa katika kiwanda cha filamu.
Ya sisi kama watengenezaji wa filamu pamoja na wadau wa filamu, kikubwa kinachotakiwa ambacho sisi muda wote tunatakiwa tukizingatie, tujitahidi kupunguza yale mambo yasiyokuwa ya msingi zaidi.
Ndio.
Tubezi kwenye vitu ambavyo vinakuwa vinaleta tija na vinaleta faida. Yaani tutumie muda vizuri, niseme in short, tutumie muda vizuri. Lazima tutafanyaje? Tutapata faida. Lakini kama utakuwa tunafanya kazi msanii kwa sababu labda mimi kakuchukua director Potta akulipi, labda kwa sababu yeye ni bado producer mchanga ama director mchanga, bado hana uwekezaji mzuri katika filamu, akakuomba bana, naomba uje wewe kama msanii, nimependa ucheze sehemu fulani, alafu wewe ukachukua kumkomoa madhaifu yake kwamba si anilipi. Kila akikwambia bana location saa 3 unafika saa 6, afu unamwambia mwanangu nilikuwa nakamisha ka 20,000 hapa, nilikuwa nakamisha ka 20,000, hatuwezi kufika na tunasumbuka sana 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 sana.
Unahisi unamkomoa.
Lazima tubadilike ili tupate mafanikio, kwa sababu ukichezea muda ndio unachezea kila kitu.
Sawa, kwa leo naomba tuishie hapo. Ni asante kwa kuja, karibu tena wakati mwingine. Saa 4 dakika 29, movie kwa leo ndio imetamatisha hivyo.
Asante.